Oh yes, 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 yes. This is Hekima za BITINA. And remember, the one on your screen is none other than Christina Shusho. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Hekima za BITINA. Yes. Now, nina kibonge kimoja cha topiki. Nakwambia kina kiinshu nataka tuongelee. Popote unaponitazama utaniambia kama niko sahihi ama sio. Throw your comment down, uandike tu kama niko sahihi. Hatuna ubaya hata kama nani vyovyote, hatuna shida. Hey, ile kitu nataka tuzungumzie, mimi bwana nimekutana na watu na naamini na wewe ushasikia na umesikia wanawake wengi wakizungumza. Men are same. Ati hey, wanaume wote bwana wako sawa. Wanaume wote wako sawa, watoto wa baba mmoja mama mmoja, yani kama amezaliwa na mwanamke mmoja, tabia zao zile zile, ukikutana nao ukafanya hivi, yani hawa wako sawa. Kutoka kwenye meza kuu ya Hekima za BITINA, sisi tunasema men are never same. They are not same. Are not same. Ndiyo ni wanaume, lakini kila mmoja ni wa aina yake, kila mmoja ana tabia yake, kila mmoja kama unavyoona ana sura yake, ana moyo wake pia, lakini pia ana tabia yake. Wanaume hawawezi kuwa sawa. Najua tuna elimu nyingi huko duniani ambazo tunakutana nazo zinazojaribu sana kutu discourage wanawake kuona wanaume wote wako sawa. Ukikutana na mwehu leo, ukikutana na mwendawazimu leo, yani ambaye akili zake sio nzuri, ukikutana na ambaye sio mwaminifu leo, basi unakuja unachukulia kwamba kila mwanaume mwingine ni wa aina hiyo. Never. Uliyekutana naye huyo mwehu ni bahati mbaya tu, lakini bado kuna wanaume wazuri. Na niko hapa kukuencourage mwanamke mwenzangu, wanaume wote hawako sawa. Never, they are not same. They are never same. Kuna wanaume wana tabia nzuri tu. Huyo uliyekutana naye mbaya mbaya ni huyo. Huyo uliyekutana naye aliyekengeuka ni huyo. Bahati mbaya tu, lakini nakwambia kuna mwingine hapo yuko very smart. Huyo uliyekutana naye kichwa maji ni huyo. Kuna wanaume very smart my dear. Kuna wanaume wako very smart. Huyo uliyekutana naye muuaji ni huyo. Sio wote. Na wacha tusidanganyane wanawake. Wakati mwingine katika vikao tunavyokutana na mazungumzo ya kike, mara nyingi tunapendaga sana kusema maneno haya. Wanaume wote wako sawa, wote kufanya. Hapana, wanawake tusidanganyane. Wanaume hawako sawa. Wanaume hawako sawa, wako tofauti. Wanapishana. Kama ambavyo hata sisi wanawake hatuko sawa. Tunatofautiana. Hey, wanaume hawako sawa. Inawezekana uliyekutana naye ni bahati mbaya tu, mkorofi kiasi, lakini kuna wale watulivu. Ni kwamba tu lazima ujipange kisaikolojia kwamba utakayekutana naye hawezi kuwa malaika, ana utofauti. Utakayekutana naye hawezi kuwa malaika, ana mapungufu kama ambavyo wewe mwenyewe una mapungufu. Kwa utakayekutana naye hawezi kuwa 100% ati atakuwa mzuri kwako au atafanya vizuri kwako, no. Ila tujue tu wanaume wako tofauti. Kama ulikutana na shetani, nataka nakwambia kuna mwanaume mwingine, ha bana we, mtu mwema kabisa, mtu mwema muungwana sana. Haongei maneno mengi. Kama ulikutana na baili, kuna mwingine anajua kutoa. Kuna mwingine anajua kutoa. Kama ulikutana na anayepiga wanawake, kuna mwingine muungwana hawezi kushika mwanamke. Hawezi kumpiga. Kama ulikutana na mwingine mkali, kuna mwanaume mwingine mpole. Sema sasa, nitoe tahadhari, usishinde unatafuta. Usishinde tena, mimi namtafuta nikutana basi natafuta. No. Just be you. Wakwako atakuja, and atakapokuja you will be the perfect one. Lakini nataka tu ni tusaidiane tu kuondoa ile concept kwamba wanaume wote wako sawa. They are never same, never. It won't happen. Haitawahi kutokea kwamba wawe sawa, hapana. Wabaya wapo, yes, lakini wazuri wapo. Wahuni wapo, yes, lakini waungwana wapo. Wakali wapo, yes, lakini wapole wapo. Wasomi wapo, lakini vichwa maji pia wapo. So men are not same. Huyo uliye naye mtengeneze, lakini kama kimeboma sipo, ila men are never same. Tulia tu, tulia tu, utampata mzuri. Usiweuke, usihangaike, utampata mzuri. Wazuri wapo sana, waungwana wapo sana sana, wale wote wa qualities unazozitaka wapo. Kwa kumaliza niseme, Ukitaka kitu bora, anza na wewe kuwa bora. Hey. Ukitaka mwanaume bora, anza na wewe kuwa bora, then bora atakuja. Thank you so very much. This is Hekima za BITINA na ni mimi Christina Shusho speaking to you. Bye bye for now. Thank you.